Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tunaendelea kuelezea mansubatul asma'i. Leo naondokea katika maneno ya mtunzi, babu dharfi zamani wa dharfi almakani, kwa kanuni ile ile ambayo tulisema inafaa babu kuifanya ni khabaru mubtada'in mahdhufun taqdiruhu hadha babu dharfi zamani wa dharfi almakani, au ifanye hapa ilipo ni mubtada, habari yake utaikadiria mwisho, au ifanye baba dharfi zamani wa dharfi almakani, kusudia aqra'u baba dharfi zamani wa dharfi almakani. Nimesema imma tuwe naqa'u fi zamani au fi almakani, yani kwa hali itakayokuwa imma tuwe katika sehemu au tuwe ndani ya wakati. Manake unapokuwa ndani ya kitu, ile ndio dharfu yenyewe, manake uko sehemu ya kitu. Kama ni ndani ya msikiti, manake ni dharfu, ni sehemu. Na pia ikiwa ni wakati labda wa jioni, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, unahesabiwa kuwa uko ndani ya wakati. Kwa hiyo ni dharfu az-zamani, yaani uko sehemu katika ule wakati wa jioni. Na pia tukasema ahlul ilmi wanaita babu al-maf'ulu fihi. Al-maf'ulu fihi, amesema kwa nini amesema al-maf'ulu fihi? Kwa kuwa dhummina maana fi, kusema kuntu amama almasjid, kwa maana kuntu fi amami almasjid, au sumtu yawm alkhamis, au sumtu fi yaumi alkhamis. Ndio maana wakaita almaf'ulu fihi. Nani katika mansubatu zile 15, dharfu zaman na dharfu makan pia zinakuwa ni mansubun, na lazima ziwe kuna nasibuha. Hakuna dharfu zaman au dharfu makan isipokuwa ina amili wake ambao pia tunaita nasibuhu, aliyemnasibisha, ambayo kama ni jalastu amama alustadhi, ni jalastu ndio nasibu ya neno amama, imekuwa mansubun kwa sababu kuna nasibuhu kilichoinasibisha ambacho ni fi'il. Au kuntu fawqa shajara, neno kuntu ndio ambayo inasibisha nini? Fawqa, hiyo ndio nasibuhu na mfano wa hivyo. Qala dharfu zamani wasmu zamani almansub, ni jina ambalo laonyesha wakati, na wakati huo hukumu yake inakuwa ni almansub. Na an-nasbu ni taghayyur makhsus alamatuhu alfatha wa ma naba anha, lakini dharfu az-zamani au al-makan huwa mara nyingi inakuwa ni mansubun kwa fatha peke yake. Ismu zamani almansub bitaqdiri fi, kwa kadiria fi, nahau alyawma wallailata Wa ghudwatan, wa bukratan, wa saharan, wa ghadan, wa atamatan, wa sabahan, wa masaan, wa abadan, wa amadan, wa hinan, wa ma ashbaha dhalika. Ghudwa ni wakati wa asubuhi, bukra pia ina wakati ule wa kuroka asubuhi sana, sahara ni wakati wa usiku, wakati wa kula daku, ghadan maarufu, atamatan ni kipindi cha wakati wa isha, manake ni ule muda wa salatu al-isha. Hata katika Umdatul Ahkam hadithi ambayo imeelezea hizi nyakati za swala, hata neno atama ni wakati wa usiku. Sabahan asubuhi, masaa jioni, abadan wa amadan onyesha milele, wa hinan ni wakati wa mashabaha dhalika na zinazofanana na hizi. Waqulu, nasema ninasema, adh-dharfu ma'nahu fi lugha, dharfi maana yake katika lugha ya Kiarabu alwi'a'u ni chombo. Manake hata ile bahasha pia inaitwa adh-dharfu, bahasha ya kuwekea barua ni adh-dharfu, kwa sababu kile ni chombo cha kuhifadhia barua, na chochote ambacho unaweka kitu ndani yake bado ni dharfu. Wal murad bihi fi urfi nuhati, na makusudio ya adh-dharfu katika urfi, yani ma taarafa bihi nuhatu, kile ambacho watu wa nahau hicho wanachokitambua, wanatambua hivyo. Hapa sio fi taarifu, fi urfihim, katika urfu yao wanavyojua wao. Kuzungumzia taarufu ni kitu ambacho watu wamekizoea katika mji wao, kuwa watu wa mji fulani wamezoea kula labda wali mfano, au kula ugali au makani, ndio urfu yao. Yaani ikipita kama kuna chakula kigeni siku hiyo, basi ni siku ya siku duniani, lakini wamezoeleka kuwa ni watu wa chakula fulani, ndio urfu yao. Sasa hapa ametumia fi urfi nuhati, huwa almaf'ulu fihi, ambayo ni dharfu zamani wal makan. Katika urfu ya wananahau almaf'ulu fihi ni maf'ulu fihi, wa huwa naw'ani, na almaf'ulu fihi ina mafungu mawili. Al-awwal dharfu zamani wa thani dharfu al-makan. Tumesema imeitwa maf'ulu fihi kwa kuwa imebeba madhumuni ya fi. Wakati unapotumia sentence yako na umetumia dharfu ambayo ni mutasarrifu inasarifika, kiingiza fi maana yake utajulisha nini ile ismu iliyokuwa mbele yake. Kama haipo inakuwa unafanya mansub kama kawaida. Na sio kila yaumun au kila dharfu inakuwa ni mansubun ala dharfia. Kuna baadhi ya dharfu nyingine hazikubali fi, maana yake haionyeshi sehemu katika siku au sehemu yani sehemu wakati katika siku au sehemu katika sehemu, kwa maana kije sehemu katika sehemu kubwa, inaonyesha kuwa ni sehemu yote. Kauli ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yawman hapa ni mafuulu bihi mansub, sio dharfu. Kwa nini? Kwa kuwa haionyeshi sehemu hii. Wattaqu yawman si sehemu katika ile siku, ni siku yote. Na dharfu tumesema inaonyesha nini? Sehemu katika kitu. Sema anta fi dharfi ma al-makan, maana yake sehemu iliyochukua ni sehemu ndogo katika sehemu kubwa. Kwa hiyo ndio maana nasema sio kila dharfu inakuwa ni mansubu ala dharfia. Inawezekana ni hiyo yaumun au laila au fawqa, lakini ikawa pale ilipo ni mafuulu bihi kulingana na inaonyesha siku nzima au inaonyesha sehemu katika siku. Ama dharfu zamani, ama dharfu zaman fahuwa ibaratun anil ismi alladhi, ni maelezo taabir, ni maelezo ya jina inahusiana na jina alladhi ambalo yadullu ala zamani almansubi, yadullu ala zamani, ishijua nini azamani, hilo jina almansubu billafzi, Dali ala almaana alwaqi'i dhalika almaana fihi. Tuwe makini kidogo, nataka maelezo. Fahuwa ibaratu dharfu zamani, ni maelezo. Manake zungumzia zamani ni kitu ambacho unakiabir, ambacho unatoka wapi? Katika nafsi yako. Kwa unaeleza, ni maelezo. Anil ismi alladhi, kuhusiana na jina ambalo yadullu ala zamani, laonyesha juu ya nini? Juu ya wakati. Na hilo jina almansub billafdhi, ambalo lenye kunasibishwa billafdhi dali ala almaana, jina hilo ni lenye kunasibishwa kwa kupitia tamshi lenye kuonyesha juu ya maana alwaqi'i fihi, alwaqi'i dhalika almaana fihi. Unaposema sumtu yauma alkhamisi, neno sumtu ndiyo ambayo inasibisha nini? Yauma, na ndiyo inayoonyesha maana ya kufunga ndani ya hii siku. Ili jina ambalo ni yauma, nasibuhu ni sumtu, ambayo hii sumtu inaonyesha juu ya maana iliyotuka ndani ya huo wakati. Maana gani? Maana ya kufunga. Jalastu shahran au ishtu fi magojoni shahran. Neno shahran ni dharfu, kilichoinasibisha ni ishtu, ambayo inaonyesha juu ya maana ya kuishi ndani ya huo wakati ambao ni mwezi mzima. Tuko sawa? Maana yake ni kwamba hii ismu haikuwa ni mansubun binafsihi, bali kuna nasibuhu ambayo ni ile fi'li au ismu ambayo imetangulia mwanzo, ambayo kuna maana fulani hii ismu imeibeba, maana ya kufunga, ya kukaa, ya kulala, ya kucheka, lakini ndani ya wakati fulani. Ndio maana asema inaonyesha juu ya wakati. Tena hiyo ismu imenasibishwa kwa lafzi, kwa tamshi, kupitia tamko adali lenye kuonyesha ala almaana, juu ya maana alwaqi'i, ambayo imetuka dhalika almaana fihi. Hiyo maana ambayo hili tamko kuna maana inaonyesha, basi hiyo maana imetoka ndani ya huo wakati. Maana gani? Maana ya kufunga, maana ya kama ni kuishi, kama alimradi waangalia hii ya mwanzo, nani kamnasibisha? Ni hii fiili au ni ismu fa'il ambayo imebeba maana fulani, na hii maana imetoka ndani ya huo wakati. Hiyo ndio dharfu zamani. Bimulahadhati maana fi, na iwe inaonyesha maana ya fi. Manake kama iwe ni dharfu, lazima ina maana ya fi, kuwa hili tukio la kufunga halikufanyika masaa 20 ngapi? Ni sehemu katika masaa 24. Ndio maana ya fi, sio masaa yote. Ama ikija wataku yauman, hii ni siku yote, sio sehemu katika nini hii siku. Kwa hiyo inaonyesha juu ya kuiogopa, maana ya kuogopa hiyo siku, lakini si sehemu ya ile siku, bali ni siku nzima. Ndio maana hapa kwa ni mafuulu bihi, sio dharf. Iwe na maana ya fi adalati ala dharfiyya, inaonyesha juu ya nini? Adharfiyya. Dharfiyya maana yake ile sehemu. Wadhalika mithlu qawlika, mfano wa kusema kwako, sumtu yawma al-ithnaini, sumtu yawma al-ithnaini, nimefunga siku ya Jumatatu. Fa inna yawma al-ithnaini dharfu zamani maf'ulun fihi, ni dharfu zamani bali maf'ulun fihi, lakini kitu ambacho kimetendeka ndani ya hii siku. Wa huwa mansubun biqaulika, nayo imekuwa ni mansubu kwa kauli yako sumtu, ndio iliyonasibisha nini? Yauma. Wa hadha al-amilu, na amili huwa ambaye ni sumtu, dalun ala ma'nan, inaonyesha juu ya nini? Juu ya maana. Wa huwa siyamu, na kufunga ile wa harfu ja'al li ma'na. Kwa hapo ile irabu yetu sahaulike, ala ma'nan wa huwa siyamu, na kule kufunga. Wal kalamu ala mulahadhati ma'na fi, na haya mazungumzo ili iwe ni dharfu lazima ichungwe Iwe inaonyesha maana ya fi, ai maana anna siyama, kule kufunga, hadatha fi yaumil madhkuri, kumetokea katika ile siku iliyotajwa. Bikhilafi qaulika, kinyume na kusema kwako, yakhafu alkasulu yauma limtihani, anaogopa mvivu siku ya mtihani. Fa inna maana dhalika, maana ya maneno haya, annahu yakhafu nafsa yaumi limtihani, anaogopa ile siku yenyewe ya mtihani, sio sehemu katika ile siku nzima ya anaiogopa. Walaisa maanahu, haikuwa maana yake annahu yakhafu shay'an, kwamba anaogopa kitu waqi'an, chenye kutuka fi hadha al-yawm, ndani ya hii siku, bali anaogopa siku yote ya mtihani, kuanzia masaa yote, maana yake anahofu nayo kwa itafika itakuwaje, sio kile kipindi cha nini cha mtihani peke yake, kuanzia saa 2 mpaka labda saa 5:30 wale wenye haraka zao, au saa 4 wale wanaandika haraka haraka. Sasa anaogopa siku yote, nafsa al-yawm. Kwa hii inakuwa ni mafuulu bihi, sio nani, sio dharf. Wa'lam, tambua, anna zamana yanqasimu ila qismain, kuwa ule wakati tunazungumzia uko katika mafungu mawili. Al-awwalu al-mukhtassu wa thani al-mubhamu. Kuna zamanu al-mukhtassu na zamanu al-mubhamu. Hizi nyakati ziko katika mafungu ya design hiyo. Al-mubham ni al-mukhfa, ambapo lazima uiletee kitu mbele yake. Sumtu yaumal khamis, unaifunga na siku, iacha tu hivi hivi yauman, umefunga yauman, siku haijulikani siku gani, ni mubham. Kwa sawa, ndio maana ya al-mubham. Ili kusema amsi inajulikana na nyinginezo, nitazieleza kwa upana hapa, usiingilie madaraka ya watu nao. Amma al-mukhtassu, al-mukhtassu ni siku maalum ambayo inajulikana. Amma al-mukhtassu fahuwa ma dalla ala miqdarin muayyanin mahdudin min az-zaman, ile ambayo inaonyesha juu ya miqdari muayyan, ya kiasi, kiwango maalum, mahdudin min az-zaman, ambacho kimefungwa kutokana nini na wakati. Lakini utakiona kwamba hiki kama ni shahri inajulikana shahri ni siku ngapi, sana inajulikana ni siku ngapi. Hivyo ndio maana ya al-zamanu al-mukhtassu. Wa amma al-mubham, ama al-mubham fahuwa ma dalla ala miqdarin ghairi muayyani, ambayo inaonyesha juu ya wakati, kiwango, kiasi, lakini ambacho si muayyan, manake hakikufungwa na idadi maalum wala mahdudin, wala kufanyiwa hadi, kule kufungwa na kudhibitiwa kwa kipindi maalum. Hiyo ndio al-mubham. Wa mithalu al-mukhtassi ash-shahru, mwezi, wa sana, mwaka, wal yawm, siku, wal aam, mwaka pia, wal usbu', wiki. Hii inajulikana kuwa yaum inaanzia muda gani mpaka muda gani, ni kuanzia ile siku yako ilianzia nayo mpaka jua kuzama, ni yaum, ni muda maalum umefungwa. Mithalu al-mubham al-lahdha, kipindi fulani, walwaqtu, waqti pia, wazaman, walhin. Sema lahdha, intadhir lahdha, hii lahdha haijulikani ni baada ya masaa mawili au robo saa au ni baada tu ya kukohoa tu alafu ashakuja au vipi. Intadhir ni waqtan. Kwa hiyo anapokuja baada ya masaa matatu usimlaumu, umetumia nini? Al-lafdhul mubham. Kwa nini? Kwa sababu haijulikani wakati gani. Intadhir ni zamanan, hata kama hata aseme yasira, yasira ndio atakuwa ameisifia, lakini wakija utafunga na yasira, usema ya zamana yasira, hii ndio yasira, utafunga kwa zaidi, lakini intadhir ni zamanan, hapo uwe mvumilivu. Walhin pia hinan ni wakati, na wakati huo ni mubham, hujulikani unaanzia mpaka wapi. Hizi ni aina za adharf. Wa kullu wahidin min hadhaini an-naw'aini, na kila moja miongoni mwa aina mbili hizi, Yajuzu intisabuhu ala annahu maf'ulun fihi, inajuzu kunasibika kwake juu ya kwamba ni maf'ulun fihi, inasibisha. Waqad dhakara al-muallif min al-alfadh ad-dalati ala az-zamani 12 lafdha, ametaja mtunzi matamshi yanayoonyesha juu ya wakati, matamshi 12. Al-awwal al-yawma wa huwa min tulu'i al-fajr ila ghurubi shamsi. Al-yawm ni kuanzia kuchomoza kwa jua au kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Taqulu sumtu al-yawma, ay sumtu yawma al-khamis au sumtu yawma al-khamis. Sumtu al-yawma nimefunga siku, maana yake tutarajia kuwa kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, au aibainishe nimefunga siku ya Alhamis, au sumtu yawman tawilan, nimefunga siku ndefu. Inategemea mwenyewe ataitumia katika mazingira gani. Sawa. Wathani al-laila. Al-laila wa huwa au hiya min ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajr, kuanzia kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Taqulu i'takaftu al-lailata al-barihata, nimefanya itikafu usiku wa jana, au i'takaftu lailatan. Hapo itakuwa bado unakusudia usiku, sababu inajulikana unaanzia wakati gani mpaka wakati gani. Au i'takaftu lailata al-jum'a, fanya itikafu usiku wa Ijumaa, inajulikana. Athalithu ghudwatan, wa hiya alwaqtu ma baina salati as-subhi wa tulu'i al-fajr au tulu'i ash-shams, ni wakati baina ya swala ya subhi na kuchomoza kwa jua. Hii ni ghudwa, tofauti na al-yawm. Al-yawm huwa min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams. Ghudwa ma baina salati as-subhi wa tulu'i ash-shams. Taqulu zarani sadiqi ghudwat al-ahad au zarani ghudwatan, inajulikana sasa kwamba ni muda fulani, si lazima ifunge na siku. Warabi'u bukratan wa hiya awwalu nahari, ni mwanzo wa mchana. Mchana ni wasomi, mnajua mchana unaanzia wapi? Wasomi si somo gani, mtajua wenyewe. Taqulu azuruka bukrata sabti, azuruka bukrata asabti, manake ni hiyo mchana, mchana, mwanzo wa mchana hapo mpaka kabla ya kuingia jioni. Wa azuruka bukrata, ndio tayari imetupa picha kuwa ile bukratan wa asila inaweza ikaja kwa maana ni lugha ya ile asubuhi, asubuhi na jioni. Ndio maana akaitwa Abubakar as-Siddiq kule kuwahi kufanya kusilimu, lakini yeye mapema mapema, sio jioni, sio ya mchana. Kwa hiyo hapa inategemea na siyaqul kalam, kwa kusudia ile asubuhi ya mapema. Albarakatu fil bukuri, baraka ni katika nini? Uroge ile asubuhi, kufanya mambo na mapema sana, huwa Allah anayabariki. Bado watu wana hitaji bidhaa na nini, kwa kuna baraka. Kwa hiyo ni wakati wa nini? Wa asubuhi. Na inaweza kawa ni ule wakati wa mwanzo wa nini? Wa mchana, kulingana na matumizi yako wakati huo. Wal khamisu saharan wa huwa akhiru al-layli qubayla al-fajr, ni mwisho wa usiku kabla ya alfajiri, ule muda ambao watu wanakula daku. Yaqulu dhakartu darsi sahara, nimerejea somo langu sahara. Wakati huo usiku ni wakati mzuri mno kwa murajaa. Wale watakaojaliwa kwa wakati umetulia, kwa vitu vinaingia, si mchezo. Hasa kuhifadhi mati na jurumi wakati huo, Allahu akbar, utapata raha, vitaingia kama maji. Siku hiyo ukija hapo na jaraza tu kama suratul Fatiha. Huo ndio wakati wake. Wasadisu ghadan wa huwa ismun lilyaumi alladhi ba'da yawmika alladhi anta fihi. Hiyo ghadan Ni jina la siku yako ambayo siku ambayo baada yaumi, baada ya siku yako wewe ambayo anta fihi, ambayo sasa hivi wewe ni kwenye yaumu, kesho ni ghadan. Shekhe akuacha kitu, alhamdulillah. Taqulu wa idha jitani ghadan ukrimka au ukrimuka. Kwa tumeisoma inakuwa inanasibisha katika shairi khas. Lakini hapa tunasema idha jitani ghadan akramtuka, kwa kuwa najazimisha katika mashairi tu, hii bado inakuwa ni jawabu la sharti, lakini idha ambayo ni ghairu jazim ambayo tumeisoma kwenye vitabu vya thani mutawassit. Wasabi'u atamatan, atamatan wa hiya ismu li thuluthi al-layli, ni jina la theluthi ya usiku al-awwal, ya kwanza. Usiku huo unakuwa na mafungu matatu, saa 1 mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 8, 8 ya usiku mpaka baina al-fajr. Kwa hiyo ukisema atamatan ni kipindi chote hiki cha kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Wa ni ismu li thuluthi al-layli al-awwal, yaqulu saazuruka atamatan, tembelea wakati wa atama, manake wakati wa isha. Wathaminu sabaha wa huwa ismun lilwaqti alladhi, ni jina la wakati ambao yabtadiu, hiyo asubuhi, yabtadiu inaanza min awwali nisfi llaili athani, kuanzia mwanzo wa nusu ya usiku ya pili, ila zawali, mpaka kuchomoza kwa jua. Yabtadiu inaanza min awwali nisfi llaili athani, manake nusu ya usiku. Huu usiku unakuwa mafungu mangapi? Mawili. Nusu yake ni kuanzia saa 6. Kwa hiyo kama ni saa 6, manake kuanzia saa 7 hiyo kwenda mpaka hiyo chomozi ni sabaha hiyo. Nashangaa Waarabu ndio wanapojua hiyo. Wewe wajua asubuhi mpaka jua liwa. Taqulu wasala alqitar, afwan, taqulu safara akhi sabahan, amesafiri ndugu yangu asubuhi. Maana inawezekana saa 8 huko ndio kasafiri mpaka jua linachomoza. Watasi'u masaan wa huwa ismu lilwaqti alladhi, jina la wakati ambao yabtadi'u, hiyo masaa inaanza, afwan, zawali ni kule kupinduka kwa jua hii ya asubuhi na kwenda mpaka jua likipinduka kuelekea wapi? Magharibi, manake ni wakati wa dhuhuri. Watasi'u masaan wa huwa ismu lilwaqti alladhi, ni jina la wakati ambao yabtadi'u unaanza min zawali, kuanzia kule kupinduka kwa jua kuingia wakati wa dhuhuri, ila nisfi llaili, mpaka nusu ya usiku, masaa yote. Kwa hiyo saa moja kaifa amsaita ni sehemu, sio kaifa bitta bata amsaita, bado kwenda nayo mpaka nusu ya usiku, saa 6 hiyo. Taqulu, na yote haya ni atatabu wal istiqra. Nachoni hakulala, manake yeye anatafuta tu akakae na Waarabu asikize yeye saizi anasemaje, kaifa msaita, ambaye ni hiyo anakwenda nayo mpaka saa 6 ya msaita yote ni hii msaita. Katunge vitabu sasa wapelekee ndugu zetu wamehangaika. Kwa maana yake sisi hatuna chetu hapa, zaidi ni kunukuu na kuwaelezea tu tujue makusudio, tutumie maisha yaende. Lakini wewe kusema hapo, mimi naona kwa mujibu aliposoma shule, hapana, huyo sio muda wake, hapana, hautaelewana na Mwarabu anayekafuatilia na yule ni mzungu, kaweka nini wakati wake, akaweka ili atulie pesa zetu. Huyu ana malengo, ameangalia mbali, amefuatilia Waarabu, tena wale Waarabu al-quh ambao ni piwa, sio waliochanganya na lugha ya nyumbani. Wal-ashiru abadan wal-hadi ashar amadan, wa kullun minhuma, kila moja miongoni mwa hizi ismun lizamani almustaqbali alladhi la ghayata lintihaihi, Sema hii ni majina yanayoonyesha muda unaokuja ambao hauna mwisho, la ghaya, hauna upeo wala mwisho, yani hauishi. Abadan amadan, maana yake ni milele. Bwana Allah kaitumia sana khalidina fiha abada, hakuna mwisho. Taqulu la ashabu al-ashrar abada, siambatani na waovu milele. Wala aqtarifu asharra amada, wala sifanyi shari. Al-iqtirafu ni kufanya, sifanyi matendo maovu abadan, amadan yote ni haina nihaya. Wasani ashara hinan wa huwa ismu li zamanin mubhamin, ni jina la wakati ambao ni mubham, kama tusema mukhfa wa kushikana, ghairi maalumi alibtidai, ambao hujulikani mwanzo wala intihai wala mwisho. Taqulu sahabtu aliyan hinan min ad-dahr, nimesuhubiana na Ali wakati katika zama, haujulikani umesuhubiana wakati gani, kipindi gani, maanake hauna nihaya. Umesuhubiana lakini hauna kiwango kuwa labda ni miaka miwili au mitano au moja au hauna nini, hauna kikomo. Wayulhaqu bidhalika ma ashbahahu min kulli ismin dalin ala zamani, na huunganishwa bidhalika na hizi mambo ya wakati, ma ashbahahu, kinachofanana nacho, min kulli ismin, miongoni mwa kila jina, dalin ala zamani, inaonyesha juu ya nini? Juu ya wakati. Kwa hiyo utafanya ilhaq kwamba hili kama vile inaonyesha wakati, wakati unakwenda nalo kazi. Sawaun au sawaan, katika vitu ambavyo vinahangaisha ni sawaun na sawaan. Ama ikija sawaun alaihim andhartahum, hii haina shida, lakini wakati gani sawaan, wakati gani sawai? Kwa hiyo hii mkaifanyie kazi, patikane bahthi nzuri, iandikwe kwa mkono kabisa, ije na mimi nipige picha, ibakie kwenye simu. Nifanya bahthi kipindi fulani, lakini ikapotea. Sasa unakuta unababaika babaika, sawaun sawaan sawai, kwa sababu watu hawaelewi, napita tu ili mradi hawafikiri kwamba kwa nini amesema sawaun, yeye anataka sawa sawa, ishatafsiriwa basi. Lakini inatakiwa tufanyie bahthi kwa wakati gani nitasema sawaan ama bisawai, inawezekana kuna harfu jarri, lakini hasa kwenye sawaan na sawaun ikafanyiwe research ya kutosha na tafiti ya kutosha, kisha tuletewe majibu inshallah. Na hii sio kwa mtu mmoja, kila mtu akazame kivyake, tuletewe maelezo ya kutosha. Ndio kusoma, ndio hata wale waliosoma jamia kama tunakaribia kumaliza, anapewa kazi ya kufanya nini? Kuandika kitabu, na anakuwa na mushrifu wake, anaandika labda kuhusiana na dawa sehemu fulani au maradhi fulani ya corona, kisha yule kiongozi wako anafuatilia, anapelekea karatasi kama tano, anazipitia, anarekebisha kama kuna nahau, kuna kusema nini hapa bwana, hii ibara hii umetumia sio mahala pake, futa hii. Usharekebisha, anampelekea tena, ishapita hii, fanya nyingine, mpaka kitabu kinakuwa kikubwa. Basi ya kutosha ukubwa hii au zaidi ya hapo. Ushamaliza hapo, inaonekana ushapata cha kuondokea hapa chuoni kwetu, naondoka. Hao waliosoma jamia wamefanya haya, labda aliyetoroka basi hata shahada utajua atakuwa hana shahada, ni mjanja mjanja, hii lazima upite. Kwa hiyo moja katika kazi ni hizi, maana tuwazoesha mazingira, kwa sababu tunataraji sio wote tutabakia Tanzania. Kuna watu Allah ashawafungulia milango, baadaye tutakuja Saudia, wapi wapi. Ukisikia bahthi basi usione neno geni. Kwa sawa, wewe ikafanyiwe kazi insha Allah tabaraka wa taala. Aanakum Allah. Narudi kwenye sasa, isome sawa kwa leo, isome sawaan, alafu utaniambia tulikuwa tumekosea au sawaan akana mukhtassan mithla sahawatan wa duhan Am kana mubhaman mithlu au mithla waqtan wa sa'atan, waqti mithla waqtin wa sa'ati mudaf mudaf ilayhi, wa lahadhati wa zamani wa burhati, fa inna hadhihi wa ma mathalaha yajuzu nasbu kulli wahid minha ala annahu maf'ulun fihi. Hii nilikuwa nimefikiria tangu mchana niko shuleni. Fanya mambo yangu, lakini nafikiria sawa jioni. Kwa bahati Allah ameileta hapa, alafu nikakumbuka. Kwenda ningesahau, lakini Allah karimu ameileta mbele yetu ili wape washughulishe watoto wa watu. Kwa hiyo anapozungumzia kuwa wayulhaqu bidhalika ma ashbahahu, pia kuna ambazo zinafanana na hii zamani, min kulli ismin, miongoni mwa kila nini jina, dalin ala zamani, sawaan kana mukhtassan, sasa ni mukhtassan mithli au mithlu sahawa, sahawati. Sahawa ni wakati wa anga iko safi, maana yake hakuna nini, hakuna mawingu. Na dhahwata ndio wakati wa dhuha sasa, na sahawa pia ipo na krem sasa wa duha wakati am kana mubhaman, ayo ni mubham, mithlu waqti wa sa'ati wa lahadha wa zamani wa burha. Ya burha ni katika kipindi cha ni wakati. Asema fa inna hadhihi, hakika haya majina tuliyosoma, kwa sababu shakuwa ni mengi tayari. Fa inna hadhihi sio hadha tena, wa ma shabahaha, anaofanana na haya, yajuzu nasbu kulli wahidi, inajuzu kunasibisha kila moja minha, miongoni mwa haya, ala annahu maf'ulun fihi, kwamba ni maf'ulun fihi, inajuzu kufanya hivyo.